Aharani wa Sarani, karibu sasa kaskazini mashariki mwa nchi ya Tanzania, ni dimba la Mkwakwani. Salim Bawaziri mlinda mlango wa zamani wa CoastalUnion, uwanja wa CCM Mkwakwani mwaka 1973. Uwanja huu ulianza kutumika rasmi kwa juhudi za aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Tanga wakati huo marehemu Omar Muhaji akipokelezana na Kingunge Ngombale Mwiru. Mabingwa wa zamani wa Tanzania bara CoastalUnion wa mwaka 1988 wakivalia jezi zao nyekundu, ila hali Biashara United za watazamaji wachache, lakini ni wakipata utaratibu ule wa kusalimiana. Huyu ni mlinda mlango kijana ambaye anaongoza safu ya ulinzi kuu ya Vodacom, lakini Ramadhani Chombo Lidondo huyu pengine ndio mchezaji ambaye amecheza kwa muda mrefu katika timu hii. Sasa kikosi cha CoastalUnion nilikwambia wakiongozwa na Abubakar Laba jana ya Tanzania, lakini kwenye bench yuko Maxen ataanzia pale. Mbaraka Haule, Credo Mbuya, Biashara United, Daniel Mgore, hali kadhalika wanaoanzia kwenye bench yuko Bernard Manumbu, Juma Mgunda, kocha mchezaji wa zamani wa CoastalUnion, yote ile Isa Bushehe akitegemewa kuongoza katika safu wa mwamuzi bora katika msimu 2016 2006 2016 2017. Karibu sasa uwanja CCM Mkwakwani jijini Tanga. Bila shaka ulikuwa ukifanya subira kwa muda mrefu kuona CoastalUnion dhidi ya Biashara United katika kabumbu ambayo tunataraji kuona soka la kitaalamu likipigwa kulingana na hali halisi ilivyo. Mimi ni Hassan Hemed Mvula, mwenzangu ni Mohamed Mshangama, na hasa zinaposalia kiasi ya dakika 10 hivi wamekuwa na matumizi mazuri ya muda ule wa mwisho na muda wa nyongeza. Kwenda vizuri, anacheza goalkeeper Pagua, anacheza goalkeeper mtulivu, huku akijaribu kuangalia tu sehemu zinazohusika. Kevin Idi Friday weka moja ndefu, unakwenda mpira nje, goal kick kwa kupiga mipira mingi ya adhabu ya CoastalUnion. Weka ndefu kule, wanapoteza nafasi ile CoastalUnion.
Na hii ni moja ya udhaifu wa timu ya CoastalUnion.
Mashabiki wa kabumbu
Tunasema kwamba ina washabiki wanaoipenda kabisa timu yao ni CoastalUnion.
sasa kuelekezwa lango la timu ya Biashara, weka nzuri kabisa, la cheza, naondosha walinzi wa timu ya Biashara. Wamekuwa na utulivu, kona zikiwa zimepigwa mbili za kwa CoastalUnion, wakati
Shambulizi kuwa hafifu, tulikuwa tunaona jinsi ya Abdul Hamis alikuwa anamla,
Kelvin weka shuti moja kwa moja mpira nje, goal kick. Weka tena, anacheza mpira unakwenda nje.
ni umakini ule kucheza ligi daraja ya kwanza akitokea timu ya Sahare kule mashariki mwa mji wa Tanga. Rusha mipira yote unaona inayorushwa hapa upande wa kulia dhidi ya Biashara United ni anatumia Ahmadi Waziri. Tunaona soka safi linalotetezwa na CoastalUnion, wanajaribu kufanya mashambulizi. Hans Kibairo anaweka kati lakini inakataliwa.
Haya
Utulivu wa Seifu Bihaki pamoja na Peter Mapunda sehemu kujiachia eneo la nyuma,
ni tuye radhi, majina ni hayo hayo. Haya, ngapita naam.
anaweza kuwaona
Haya, bila shaka shughuli nzuri, kabumbu maridhawa, Abdul Hamis,
ya Abdul Hamis aliweza kwa jinsi ya pichi ilivyokuwa karibu na washabiki.
na ndio uwanja pekee hutoweza kuliona gari ndani kwa namna yoyote ile kuliko viwanja vingine vinavyotumika ligi kuu ya Tanzania. Wakati mpira ukichezwa huwezi kuona gari kwa namna yoyote ile. Haya, kamaridadi kabisa, ingia ndani kule, hatari! Bao la kwanza CoastalUnion walicheza kwa uzuri, ilikuwa ni nafasi ya Abdul Juma Mgunda, anajipongeza hivi sasa. Abdul Hamis, wana Kimanuman, wana wagosi wa kaya hawa, wana mangushi zamani, wamekwisha nyanyuka hivi sasa.
Mvula, nilikwambia dakika 15 kabla tujaenda mapumziko, nilikwambia kwamba kuna mmoja ataweza kupata matokeo kwa jinsi ya tempo ya mchezo inavyokwenda. Tumemwangalia Bushe ameweza kupeleka pasi mpenyezo na tukamwangalia Abdul Hamis kuweza kutumia vizuri nafasi hiyo.
Na kuweza kupata bao ni pasi fupi fupi. Walitakiwa walinzi wa Biashara United kuwa makini kwa pasi fupi fupi na kuweza kuwazuia CoastalUnion. Ni Hamadi Rajab. Hamadi Rajab ameweza kuwasaidia CoastalUnion kupata goli la kwanza. Ni kwa mara ya kwanza ndani ya msimu huu CoastalUnion anapata goli ndani ya kipindi cha kwanza.
Ikitakata nyumbani katika dakika walau 45 za kipindi cha kwanza.
Na kama jinsi nilivyoweza kueleza, waliolifanya ndio limeweza kuwasaidia kupata shot on target na kuwa goli.
Kona mbili kwa timu zote. Coast walitoka kucheza na KMC katika uwanja wa
Unaona moja kwa moja kwamba 70% CoastalUnion anaweza kapata ushindi, lakini mwisho wa siku CoastalUnion akaweza kutoka draw. Tunaona Hansi alivyoweza kupata majeraha kwenye tukio hili, aliweza kuruka juu na bahati mbaya
lakini mlinzi achilia mbali hawa mashabiki wa CoastalUnion kutokana na namna ambavyo
ni si mwingine ni Lenny Kisu akiwa chini akiwa amefanywa madhambi pale, anaweza kufanya madhambi.
chana mawazo sasa
Na kwa sasa hivi kinachoendelea benchi haliwezi kukalika, kwa sababu ukiangalia ni Mwalimu Juma Mgunda, pressure kidogo imeweza kupungua.
za safu ya ulinzi ya timu ya Biashara kama ambavyo tumezungumza iko chini ya uangalizi wa Abdul Majid. Weka tena nafasi nyingine kwa CoastalUnion. Kataa bado unachezwa huku. Hans Masud peleka, unajibiwa Abdul. Angalia tena bado anajaza, anaweka kule, mpira unakwenda nje, goal kick.
Ni Ahmad Kibailo, ukiangalia ni CoastalUnion ambao wako mbele na wako nyumbani kwa goli 1-0 dhidi ya Biashara United.
Bari lakini mwili unakataa, lakini alikitwa bila shaka.
Ya Mara.
Weka tena kule, goal kick.
Na ni mpira utapigwa mrefu nyuma huku
Anatumia nguvu chache zaidi kuhakikisha anapata, anaweka tena mpira, goal kick. Coastal
kwenda kutandika zile reli zilizomfanya sasa Alanzini Hafiz kuwa muoga. Umeona kabisa lile shuti, kama angeweza kutulia alikuwa na kila sababu ya kumfunga golikipa cha Daniel Mgore. Wanavyocheza wanatakiwa sana sana waweze kuweza kulitumia eneo la kati vizuri. Nikiangalia CoastalUnion wako wachache sana eneo la kati na Biashara wako wengi wakiweza kutumia vizuri, lakini jinsi wanavyoweza kumaka,
nafasi tena kwa Biashara, weka pale, gol! Gol la pili, 2-0.
nilikwambia Lanzini Hafidhi akiweza kutulia basi ana uwezo wa kuweza kuteka matokeo. Kamfuata mwalimu wake Juma Mgunda kwa kuweza kumwambia kwamba unaweza kuniamini mechi ya saba. Unaona jinsi alivyo, ni ile nimesema ni hisia dhidi ya mwalimu kwa kuweza kusema asante kwa kuweza kuniamini mechi ya saba, lakini mechi ya leo ya saba ndio nimeweza kukupa goli. Hiyo yote ni uvumilivu. Lakini nikizungumzia goli ni kutokuwa umakini wa beki za Biashara United. Angalia kosa lilikuwa lishafanyika, wakaweza kuweza kublock mpira, lakini Hamadi Waziri alikuwa hajauondoa mpira, aliubakiza ndani ya mbili na Lanzini Hafidhi akatumia uzoefu wake kwa kuweza kufunga ndani ya mbili. Hilo goli limefungwa. Umeona kabisa Lanzini Hafidhi akiweza kutumia nafasi ama makosa yaliyofanywa na Hamadi Waziri. Ni dakika 45, CoastalUnion wanaandika goli la pili dhidi ya Biashara ya Mara ndani ya dimba la CCM Mkwakwani. Angalia CoastalUnion ameweza kupata faida ya magoli mawili kabla ya kwenda mapumziko. Na tukiangalia kwenye scoreboard yetu tunaambiwa kwamba ni dakika moja imeweza kuongezwa kwenda mapumziko.
Hassan Kibailo, Kibailo. Dakika 45 za kwanza zinamalizika. CoastalUnion 2, Biashara United 0.
Na imani kwamba wataingia kwa spidi kubwa sana. Sasa CoastalUnion wanatakiwa angalizi kwa muda hizi dakika 15 za kwanza, kwa sababu Biashara atataka kwanza apate goli moja ili akuweze kujua kwamba ataweza kukomboa na la pili mashambulizi eneo la katikati. Basi sasa hivi habari zingekuwa nyingine, lakini eneo la kati wameshindwa kulitumia, basi CoastalUnion watakuja na uangalizi mkubwa sana kwenye idara zote kwa kuweza gani tunaweza tukafanya mabadiliko au mabadiliko haya tunayofanya ni yanastahili kweli na kweli. Unaona eneo la nyuma kwamba wameweza kwenda kuongeza mtu.
Haya, Bila shaka mabadiliko matokeo mabao mawili yamewafanya walimu wa timu ya Biashara kutafakari upya na kwa kina zaidi.
Na nilichokipendea kwa Biashara ni ile ile tempo, naona bado ipo juu, hawajaweza kusema kwamba labda tunaingia kipindi cha pili tucheze kwa tahadhari. Hapana. Na hii
Mashambulizi Coastal Union weka tena, bado hatari tayari. Eli sasa anasema hii haikubaliki, kibendera kile kilikuwa juu.
Lanzini anatakiwa angalie mstari anapokaa sahihi, lakini kisheria 17 ni eneo la kuotea. Ukimwangalia lineman alivyokuwepo na yeye jinsi alivyoweza kuwepo, ni sehemu kutoka kwenye ligi daraja ya kwanza na kucheza kwa utulivu huu ligi kuu ni moja ya maendelezo mazuri ya soka kwa kiubinafsi, nikisema kwamba
Walinzi wa Coastal wakipata mpira wanaondosha kwa haraka sana. Bila shaka wamedhamiria pointi tatu muhimu katika mchezo. Hatari, bao la tatu
nilikwambia kama wakiweza kutulia Lanzini Hafidhi basi Coastal wataweza kuongoza goli jingine, na ilichotokea ni makosa yaliyofanyika na mlinzi wa Biashara United. Anarudi tena kwenye benchi kwa kumshukuru mwalimu wake Juma Mgunda kwa kile anasema kumwamini. Lakini nikikwambia Mvula kwamba ni nini kilichotokea chote kile, picha kamili ni jinsi ya walinzi wa Biashara kuweza kufanya uzembe. Tunaona golikipa Daniel Jones akiweza kulaumiana na Abdul Majid Mangalo. Ukiangalia Yusuf Soka aliweza kupiga mpira na Hamadi Waziri anatoa tena nafasi kwa Lanzini yule yule Hafidhi kufunga goli. Ni Hamadi Waziri ameweza kufanya makosa aliyofanya Lanzini Hafidhi kuugusa tu mpira na kufunga. Ukiangalia ilikuwa haina ulazima wa kwenda kubishana naye nguvu ndani ya eneo 18.
na Rising Hafidhi anaibuka kuwa shujaa na pengine Dr. Mganga huyu Kitambi kama ambavyo umemuona hapo, pamoja na utu uzima wake wote amekwenda kufurahi kwa pamoja. Baraza anaonekana mambo ni magumu zaidi.
Mwalimu Baraza.
Sehemu yeye hapo kuna Amul Sudi huyu, na ikumbukwe tu kwamba moja kati ya wale wadau wakubwa wa mpira hapa Tanga kwa miaka hiyo ya nyuma, lakini pia na mpaka hii leo yeye ni daktari wa timu ya Coastal Union. Coast inachukua ubingwa mwaka 88. Deogratias Judika, refari anasema twende. Elisasi weka tena, jaza na mimina kona Kichuguu. Biashara wakipata ushindi takriban michezo yao miwili mfululizo wakiwa nyumbani. Dimba la CCM Mkwakwani hilo.
Lakini ukiangalia jinsi ya umiliki wa mpira ni umekuwa ni tatizo sana kwa upande wa Coastal eneo la mbele, mpira ukai mpaka eneo la kati kwenda kuongeza ulinzi. Nilikwambia Athiri anaweza kaenda kufanya kitu kwa makosa yanayofanywa na safu ya ulinzi
Kitaalam zaidi Mudathir Abdallah, huu utakuwa ni ushindi wao wa pili mfululizo wakiwa nyumbani kama matokeo haya yatabaki hivi.
ya na jinsi unaweza kujitoa sana kwamba ukiangalia hiki ndio alichokiwa Amadi Waziri akifanya kwenye lika ni la Shiza Ramadhani Kichuya kuweza kupiga kona mpaka kuingia kwenye goli.
Haya, weka tena nafasi ile, wanasema likivunda mara nyingi huwa halina ubani, na mahala ambapo haikufaa rangi chokaa haitosaidia.
Umakini wa Tariki Simba aliweza kuweza kupata nafasi ambapo Mwangosi alibakia na watu wakafikiri ingeweza kuwa offside, lakini mwisho wa siku umakini ndio uliweza kukosea kuweza mpira kwenda kugonga posti na kuweza kutoka nje mpira kuwa goli.
Japokuwa wataalam na wadadisi wa masuala ya kabumbu wanasema zama za miujiza zilipita wakati wa manabii tu, kwa sasa ni kile ambacho kinaonekana hadharani. Coastal Union ambao wako mbele kwa mabao matatu
Nafasi ya kuotea iliweza kuonyeshwa
kwa ujumla. Sheria namba 11 ina vipengele vitatu. Moja wapo tu mwamuzi anaweza akatafsiri kuwa umeingilia mchezo. Chochote kati ya kimojawapo kati ya hivyo vitatu mwamuzi anaweza akatafsiri.
kwa dakika 15 hizi zilizoweza kubaki ama dakika 12 sasa hivi dakika 78, ukiangalia kwamba unaona kwamba Biashara kama anataka Kitu wa kuongoza goli hili. Utulivu wa wanahodha tukiangalia
Haya, weka kwenda moja kwa moja vizuri, unachezwa cheza mpira save, piga msumari lakini unakataliwa, weka tena, unachezwa, unaondoshwa na walinzi wa timu ya Coastal Union.
ile,
Kwa unaona namna ambavyo Coastal wanakwenda wote, wanashuka wote,
na ukiangalia kwa mchezo wa soka dakika 10 zilizo
chezeka madhambi,
Chombo Redondo ameweza kwenda mpira Majimangi ya upande wa umiliki, lakini alichoweza kukifanya ni ndivyo sivyo kama yale kwamba mwamuzi unaweza ukawa una kosa ndini ya fidhi.
weka na mimina kule, chaza goalkeeper maridadi kabisa Johannes Mgore.
Ni pigo lilikuwa ni zuri sana, lakini umaridadi na urefu wa Daniel Jones
Tena Biashara, goal kick.
ameweza kufanywa madhambi kisukusuku kama nikiona
Naam, Kauso Bernard aamini kilichoendelea mpaka hivi sasa. Uwanja wa Mkwakwani upo karibu za sekondari kadha wa kadha hapa jijini.
soko la Ngamiani hapa jijini Tanga.
Dakika ya 86, mabao ni 3-0. Coastal Union wenyeji wako mbele, wakati Biashara wakiendelea kufanya subira. Saa 80 miaka ya 75 hivi ilikuwa ni moja kati ya rafu mbaya zaidi.
Oh, nilikwambia kwamba nidhamu ya mchezo inahitajika. Ni Hamadi Waziri ameweza kumpandishia mguu, bila shaka hii sasa anaweza ni utulivu alikosa toka nilikwambia kwamba sasa atafanya lolote.
Mudathir Halkasus Mujarab, na ni moja kati ya kinywaji madhubuti hapa katika jiji la Tanga. Hamadi Waziri Tajiri ameonywa kwa mchezo soko wa kiungwana.
Ni Daktari Kitambi kwamba makocha wanakuja wanaondoka, lakini yeye bado anaye.
Weka tena, unajibiwa walinzi wa timu ya Biashara Isa Abushaha.
Messi wa Tanga wenyewe wanasema.
Tanga kuna wale midfield bamia, wanasema wale viungo bamia wasiokuwa na mambo mengi, viungo laini ambaye anaweza akakupiga kanzu ndani ya boksi na hakugusi.
Hamis Tamdul naweza kumuona Diego huyu akiweza kuchukua nafasi ya mpira na kuweza kulaini au inaonekana kwamba kwenye timu anachokitaka mfumo alioanza nao ndio ataumaliza nao, tofauti kwa mwalimu Francis Baraza.
Wamekuwa wakibadilika katika kila mchezo wanaokwenda kucheza. Raundi ya 7, weka natoa, bado Biashara wamepotezana kabisa. Elisasi, mwamuzi wa kimataifa wa Tanzania, kipenga chake ndo kinasubiriwa kutoa hatima ya mchezo huu. Ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, shughuli imemalizika, kabumbu imemalizika. Coastal Union wanapata pointi 3 nyingine muhimu na hatimaye wanapata goli 3.
Vizuri kwenye mpira. Mpira umeisha goli 3, lakini tunaweza kushukuriana kwa kuweza kutimiza zile dakika 90.
Wanakwenda kwa mashabiki wao pengine kutoa neno la shukurani ama zile ishara za kuwashukuru kwa pamoja. Wako wamekuwa wote.